Kwa siku ya pili mtawalia, Rais William Ruto amekita kambi katika ngome yake ya Bonde la Ufa katika kile kinachoonekana kama juhudi za kurejesha ushawishi wake maeneo tofauti nchini.
Wananchi wa Kesses, hamjambo?
Rais na kikosi chake wakitua maeneo ya Kesses na Kapsaret, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo alizindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Rais akitumia nafasi hiyo kuwatahadharisha wakosoaji wake kuwa hatakubali yeyote kulemaza ajenda yake ya maendeleo kwa Wakenya.
So let me tell the country that this country is making progress, and the progress of Kenya will not be sabotaged by saboteurs who are against the progress of our nation. This country is moving forward.
Mheshimiwa Rais pia amesema tuwache mambo mengine yote, tukiungana tufanye maendeleo ya nchi yetu na tubadilishe uchumi wa Kenya.
Kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah naye akiahidi kwamba gavana wa Trans Nzoia George Natembeya atatembezwa hadi nyumbani kwake ifikapo mwaka wa 2027 iwapo hatasitisha siasa za kuwagawanya Wakenya.
Wale wa kuchochea, si mnawajua? Si hata kuna wengine walikuwa na vyeo kubwa, si leo wako nyumbani? Si iko wengine tu gavana hapa tunasikia wanapiga piga kelele, tuwatembeze tusiwatembeze?
Rais Ruto ambaye serikali yake imepokea upinzani mkali katika siku za hivi karibuni na haswa kutoka kwa wanarika humu nchini, akiwakumbusha Wakenya kuwa taifa linaendelea kupiga hatua kimaendeleo huku uchumi wa kitaifa ukiendelea kufufuliwa.
Wachana na wale wako wa mitandao wanasema fitina, wanasema uongo, wanaendesha porojo. Mimi nataka niwaambie wale, kwa sababu hawataki Kenya iendelee mbele. Mimi nawaambia Kenya itaendelea mbele kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yenu.
Rais aidha ameshabikia hatua ambazo zimepigwa katika sekta ya elimu, akisema ndiyo sababu kuu ya matokeo bora katika mtihani wa KCSE wa mwaka jana uliotangazwa hapo jana.
Vile vile mimi nataka niseme nikiwa hapa, vile tulikubaliana pamoja na nyinyi na tukasema masomo ya watoto wetu tuweze kusimamia vizuri. Pale nyuma kulikuwa na taharuki, watu hawakujua hii CBC itaenda wapi, na nikaweka jopo maalum ikapangua mambo ya CBC mpaka tukaweka taratibu ya sawasawa. Leo katika taifa letu la Kenya, kwa sababu ya hiyo mpango yetu, tumeajiri waalimu 76,000 wapya wa kufundisha watoto wetu. And that is why we have better education outcomes this year. Ile mtihani ilitoka jana, watoto wetu wamefanya bora kuliko mwaka uliopita.
Viongozi serikalini walioandamana na rais na waliotolewa katika chama cha ODM wakionyesha kuridhishwa kwao na hatua ya rais kumuunga mkono aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga katika safari yake ya kuwa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC. Mary Kyalo, Undugu TV.